Deliberations we've had today will come here on Friday dressed in sporting galerias, dressed in boots as to do. Comrades power. Power. We will communicate the language that they will understand best. Comrades power. Power.
Macomrades musilale. Lale lale, macomrades musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Katika taarifa nyingine inayofungamana na hiyo, chama cha madaktari, kunradhi, hii ni taarifa kuhusiana na masuala ya afya, na ni kwamba chama cha madaktari na wataalamu wa meno kimetoa makataa ya siku 60 kwa serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano ya wafanyikazi wa mwaka 2027, la sivyo watagoma. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Daktari David Jatela, madaktari hao walikariri tishio lao la kugoma kutokana na changamoto zinazowakabili wahudumu wa afya.
Hapa pengine pia. Good. Because you can't have a country where every month we have to go to the streets to get our salaries. I know counties where people are not paid for 2 months, where you have loan deductions on your payslip and they don't remit to the banks. In CRB, doctors are like the highest number of civil servants. You don't have a medical cover.
In a suicide note he wrote to the sister, Dr. Mugi described his desperations not being able to find employment and the sorrows of watching his poor family struggle months after completing his internship. Daktari represents the hundreds of our bright brothers and sisters who, after toiling for years training to be medics, have found themselves either unemployed or underemployed or working under precarious contracts that don't offer them any protection. Employ doctors, give doctors time, space to have discussions, remunerate doctors on time, promote doctors, and the way they need to be promoted, just like all workers.
Some of the issues we're not raising here will not be implemented. Will shut down. Exactly. We'd rather stay home with our colleagues than pretend that we are working and we are just watching patients die.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Na mkanganyiko uliokumba wazazi wa shule ya msingi wa Kwihota katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wakati wa shughuli za kuwasajili watoto wanaojiunga na shule za sekondari za msingi. Wazazi hao sasa wanawashutumu wasimamizi wa shule hiyo kwa kile wanachosema kwamba ni kutojiandaa vilivyo kuwakaribisha wanafunzi shuleni, wakisema kwamba shule hiyo ina ukosefu wa miundombinu.
Wazazi wanapojishughulisha na kutafuta mahitaji ya shule kwa watoto wao wanaojiunga na shule za junior sekondari, baadhi yao wameachwa wakitafakari la kufanya, kwani baadhi ya shule hazijajiandaa vyema kuwasajili wanafunzi. Katika shule ya msingi ya Kwihota huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu, wazazi waliofika kuwasajili watoto wao walisema shule hiyo haikuwa tayari kwa masomo ya junior sekondari, wakitaja ukosefu wa madarasa na vyumba vya kutabawali.
Tukaambiwa kila mzazi anastahili kutoa 10,000. Madarasa ndio tunaona inajengwa, tunaona darasa moja ndio imeongezwa, na hiyo shule tunahitajika na kuwe na lab, tujaambiwa mambo ya lab, tujaambiwa mambo ya vitu mingi, hakuna shule.
Tumejipata tunanunua uniform ingine, inahitajika kukuwe na TV, inahitajika class ingine juu hawatakuwa wanatumia class moja na hao wengine. Hata shule yenyewe haikuwa imejipanga hivi.
Choo zenye ziko hazina milango. Sasa ile changamoto ingine hakuna nini lab hakuna. Ati ndio na saa hii ile pesa tutatoa hii 10,000 ati ndio sasa inaenda kutengeneza.
Laboratory tunaendelea kutengeneza, lakini tutaweka floor. Wazazi wakikubali na sisi tushirikiane, tuweke floor, tuweke zile vioo mnaona pale.
Wazazi pia wanasema hawakuwa na ufahamu kuwa walihitajika kununua sare mpya za shule. Huko Malindi, shule kadhaa zilikuwa katika pilkapilka za mwisho za kutayarisha madarasa ili kuwapokea wanafunzi. Uchunguzi wa baadhi ya shule za kibinafsi ulionyesha kuwa wanafunzi walikuwa wameanza kufika shuleni humo, huku walimu na wafanyikazi wa shule wakiendelea kutayarisha baadhi ya majengo, miongoni mwao yakiwa maabara.
We are also able to put up the laboratory, and we are grateful that from the beginning we had foreseen this. So we are happy That as from today, our students are coming, they are reporting.
Matayarisho yalikuwa kuna changamoto kidogo, maanake kuna wakati ulikuwa unaenda kwa vitabu hupati, uniforms zilikuwa kuna shida, lakini tunashukuru tumeweza kufanikiwa.
Huko Chakol, kaunti ya Busia, wazazi walihamasishwa kuhusu vifaa vinavyohitajika kwa mfumo mpya wa elimu utakaojumuisha kutumia muundo msingi kwa pamoja kama vile maabara na shule zilizokuwepo za sekondari kulingana na agizo la serikali.
Kwa shule zingine utapata iko na stream karibu 3, 4, mwalimu mmoja. Hakika ni jambo ambalo serikali ni lazima warudi chini tena na wakae ile task force ambayo ilizinduliwa na president iangalie maneno ya CBC.
Katika shule ya Pioneer Maragwa, wanafunzi 60 walifika shuleni kwa masomo ya junior sekondari. Shule hiyo itakuwa na mikondo miwili ya madarasa.
The infrastructure is actually ready, as you people can be able to see. And so the few challenges that might be there, we're hoping for us as a school, as they're actually surmountable. We can be able to get over them.
My expectations for the exam is to excel in my studies, and also I joined because the teachers are friendly. You can pursue your dream in the future.
The CBC curriculum has really helped us to know more things about each other and know more about making things. That way we can make peace in our areas and be safe.
Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.
Kwingineko, watu 10 wametiwa nguvuni na maafisa wa halmashauri ya utunzi wa mazingira NEMA katika kaunti ya Makueni baada ya kupatikana wakitumia mifuko ya plastiki. Hii ni mifuko iliyopiga marufuku humu nchini. Haya yakijiri huku halmashauri ya NEMA ikilaumiwa kwa kuwalenga watumiaji wadogo wa mifuko ya plastiki badala ya kukubaliana ama kukabiliana na waagizaji wa karatasi hizo.
Maafisa wa halmashauri ya utunzi wa mazingira NEMA kutoka Nairobi wakishirikiana na wenzao kutoka kaunti ya Makueni walifanya msako dhidi ya mifuko ya plastiki katika miji ya Kathonzweni na Makindu, ambapo zaidi ya wafanyabiashara 10 walikamatwa wakiwa na mifuko hiyo iliyopigwa marufuku.
Many people think that nothing is happening, but I want to today to send a message say that indeed NEMA and stakeholders are very alert and they are watching everyone who is involved in this illegal activity.
Ni hatua ambayo ilikosolewa zaidi na wafanyabiashara pamoja na wakazi wa maeneo hayo, wengi wakisema halmashauri ya NEMA imezembea katika utendakazi wake kwa kushindwa kukabili wanaoingiza mifuko ya plastiki humu nchini na kuitaka halmashauri hiyo kutowahangaisha wafanyabiashara wadogo.
Ati wanashikiwa makaratasi ya nylon yale wanafunga mboga nazo, tukienda kununua mboga tunafungiwa, tunaenda nazo nyumbani zikiwa fresh. Saa hii wako ndani. Hawa wamama hawajui kama NEMA kama ilikataa mambo ya makaratasi, hawajui, wako very innocent. Hawa wamama ni maasla wale wa chini kabisa, hawatawajui kama kuna NEMA ama nini, hawaelewi.
Utumizi wa mifuko ya plastiki iliyoharamishwa humu nchini zaidi ya miaka 5 iliyopita ungali ipo katika baadhi ya maeneo humu nchini.
Kwa mtazamaji, wataalamu wanatoa wito wa utekelezaji kikamilifu wa sheria za kulinda maeneo chepechepe ambayo ni vianzio vya maji ya Ziwa Victoria. Akiongea pembeni mwa mkutano wa pamoja wa kamati ya kutekeleza mradi wa Ziwa Victoria, katibu mkuu wa Tume ya Ustawi wa Eneo Victoria Daktari Masinde Bwire alisema kwamba ziwa hilo limezongwa na athari za uharibifu wa mazingira. Hii ni licha ya juhudi za tume hiyo na wadau wengine za kukabiliana na hali hiyo inayoathiri zaidi ya watu milioni 44. Achola Simon anaarifu zaidi.
Ukiangalia kutoka kilima cha Riat, mandhari ya Ziwa Victoria ni ya ajabu, uzuri unaopendeza macho. Lakini ukisafiri kuelekea jiji la Kisumu lililo katika guba ya Winam, unakumbana na uvundo wa kuchukiza. Ni hali inayokumbusha shughuli za binadamu zinazotishia sio tu uzuri wa ziwa hilo, bali pia kipato cha mamilioni ya wakazi.
Nilikuwa naomba sana serikali aingie kwa hii maneno ya lake. Tunaona saa hii vitu ambaye tangu zamani hatujaiona. Saa hii lake inanuka kunuka, Na hii kunuka inaanza kuanzia saa 8:30 mpaka usiku.
Especially chairman ya Lake Basin Development Authority, Mr. George Wauri. This is your department as a chairman Lake Basin Development Authority. Tafadhali tafuta watu ambayo wako na maarifa ili mtuambie ni kwa nini maji inanuka, ni kwa nini samaki zetu zinakufa. Sisi Wajaluo tunategemea mambo ya fishing.
Katibu mkuu wa tume ya eneo la Ziwa Victoria, Daktari Masinde Bwire, anatoa wito wa mataifa wanachama kuchukua hatua za dharura kuhakikisha utekelezaji wa sheria za kimazingira zinazolinda maeneo chepechepe yaliyo chanzo cha maji ya ziwa hili.
The smell you see is the indication of biological activities happening to the lake. The rotten smell that you hear, it is the indication of pollution that is happening. Means we need to continue to mobilize our concerted effort. We have to mobilize our people, our governments, our private actors, our children for the future.
Tayari wavuvi wanakadiria hasara baada ya samaki wa thamani ya milioni ya pesa kufariki. Akiongea pembezoni mwa mkutano wa pamoja wa kamati tekelezi za miradi ya Ziwa Victoria, Daktari Bwire alilalamikia shughuli za binadamu karibu na Ziwa Victoria, akisema tume hiyo kwa ushirikiano wa wadau imewekeza katika miradi ya usafi huko Kisumu na katika eneo la Luzira nchini Uganda.
Despite a number of initiatives, programs, projects, and partnerships, we are continuing to witness environmental change, ecosystem change, and a number of land degradation in the basin.
Mkutano huo wa siku tatu unatarajiwa kupokea ripoti kuhusu miradi mbalimbali inayoendelea karibu na ziwa hilo. Achola Simon, Kurunzi Mashinani, kutoka kaunti ya Kisumu.
Ukiachana na ya Kisumu ni kwamba malumbano na majibizano yalishuhudiwa kati ya wakazi na wazee wa jamii ya Gikuyu kuhusiana na pendekezo la kukata mti wa mugumo ambao uko mahali palipotengewa ujenzi wa kituo cha reli katika eneo bunge la Kabete. Ni kwamba wakazi waliandamana kupinga kukatwa kwa mti huo na walitaka shirika la reli kukabiliana dhana iliyoungwa mkono na shirika la uhifadhi wa miti nchini KFS. Kulingana na wazee wa baraza la Kiama Kia Ma, ni lazima kafara ifanywe kabla ya kukata mti huo mugumo, jambo ambalo lilipingwa na wakazi. Sasa idara husika zinanuia kuandaa mkutano wa pamoja kushawishi wazee waendelee na kafara hiyo.
Tujengewe railway station hapa, na imefika sasa, hiyo kazi imeanza. Tukaona mahali sasa wanataka kujenga ni mahali inakaribia hii mgomo ya Ambui. Tukaona kama Ambui hatuwezi kuinterfere na mugomo yetu haiwezi ku interfered with bila kufanya ceremony, cleansing ceremony na prayers.
Hii boma lazima tuituze kwa vile wazee wa zamani walikuwa wanaituza. Hakuna kitu ya vita ama nini. Tunakuja kupepereza hii mti, ndio mti iwe hii mugumo. Hii mugumo sio kama miti ile ingine. Iko miti ingine haina maneno, lakini hii ilikuwa inawekwa na wazee, ilikuwa inapandwa na Mungu. Na hii mugumo kama unaona ndio ilikuwa makanisa yetu zamani.
Watu wawili waliuawa kwenye shambulizi la kijangili katika eneo la Pora katika kaunti ya Samburu. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, watu hao waliuawa walipokuwa wakichunga mifugo.
Hii ndiyo taswira kamili katika eneo la Pora, Samburu Magharibi. Hali ya huzuni imetanda katika eneo hili. Hii ni baada ya wakazi wawili kupoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki katika uvamizi wa wizi wa mifugo.
Mimi nasikia nimeumia sana kwa sababu watu wetu wameenda kuchunga ng'ombe leo hii mchana huko Pora, lakini maadui wamekuja wamefahamia hao, wameua watani wawili hapo. Sasa ndio tumeshukisha moshari.
Wakazi wamelalamikia ongezeko la mauaji ya mara kwa mara eneo hilo, wakidai usalama kurejeshwa eneo hilo.
Kifo imekuwa ya kila wakati.
Tunasikitika na tungeomba serikali wakati huu muingilie kati, tuhakikishe usalama umeimarishwa hapa Samburu.
Tafadhali tunaomba tu serikali itusaidie, ingilie kati mahali pale ili ipate kutulia. Hii hawa watu vile walifanya pale Baragoi waweze kutuliza pia Pora kama vile wametuliza Baragoi. Tafadhali.
Gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit amekashifu mauaji hayo na kusema wahusika wote wa masuala ya utovu wa usalama watakabiliwa vilivyo. Naibu kamishina Samburu Magharibi Titus Omanyi amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kutathmini uvamizi huo.
Na idara ya magereza kwa ushirikiano na idara ya mahakama zimeanza utaratibu wa kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani, hasa wafungwa wa makosa madogo madogo na kina mama walio na watoto. Katibu katika Wizara ya Huduma za Magereza Mary Muthoni, ambaye alifanya ziara ya ghafla katika gereza kuu la Nakuru, alisema kwamba kupunguzwa kwa wafungwa magerezani kutasaidia kuwaondolea masaibu watoto walioko katika jela. Kuna takriban watoto 300 wa umri wa chini wa miaka 4 katika magereza ya wanawake humu nchini. Muthoni pia alisema kwamba watu walio magerezani hawapaswi kuadhibiwa ila kurekebisha tabia na kuachiliwa kujiunga tena na jamii wakiwa wamerekebika.
The judiciary is on course, and we have already agreed that we are going to work hand in hand to ensure that we are decongesting. And one of the ways to do this is to ensure that there are reviews for cases for petty offenders, people who have small children, look into their cases because, and I've given an example, you don't have to contain everybody. We can have those probably who have petty offenses.
Wakazi wa Kiserian wanalalamikia hali duni ya barabara wanayodai kwamba imesababishia masaibu katika muda wa miaka miwili iliyopita. Ujenzi wa barabara hiyo ya umbali wa kilomita 3.5 unadaiwa kusitishwa na mwanakandarasi. Hii ni kwa sababu zisizojulikana.
Imekuwa miaka miwili tangu mwanakandarasi huyo alipofunga virago na kuondoka. Kilichosalia ni barabara hii iliyojaa vumbi, mitaro iliyo wazi na mashimo. Wakazi wanasema kuwa visa kadhaa vya ajali za barabarani vimeripotiwa kutokana na hali duni ya barabara hiyo.
Watu wale wamefujikia miguu hapa na hii barabara. Wengi hata wakati wa mvua utakuta watu wakienda na nini inaitwa classes.
Haya yanajiri huku wenye magari wakilalamikia gharama ya juu ya kukarabati magari yao.
Kuna wahisani walikuwa wamejitolea wakatengeneza wakamwaga maram. Walipoona ya kwamba imetengenezwa wakaleta wa China wakakuja wakatengeneza barabara, wakatuachia barabara ikiwa shamba. Afadhali hawangeguza barabara, wangeiacha vile ilivyokuwa mbeleni. Tumechoka, tumechoka.
Wanasema hali hiyo inakuwa mbaya zaidi wakati wa msimu wa mvua, huku barabara hiyo ikiwa haipitiki.
Hii barabara tumeshindwa tangu hiyo miaka 10 ya Kibaki, ya Uhuru, sasa hii ni ya Ruto. Nani atatusaidia? Kama wa viongozi wale tulichagua wameshindwa. Kwani tulichagua viongozi vipofu, hawaoni hii barabara vile inakuwa, na wanapitaka tu wakikuja kuomba kura, wakiomba kura.
Walisema kuwa biashara nyingi zimefungwa kutokana na kero la wingu la vumbi linaloyaziba majengo ya kibiashara na nyumba za makazi.
Wanabiashara walifunga kwa sababu ya hii vumbi kuwadhuru katika afya yao na pia katika biashara zao. Bidhaa zao zote zinakuwa affected na vumbi.
Inasemekana kuwa baadhi ya wenye maboma wamelazimika kuhama. Sasa wametoa wito kwa maafisa husika kuingilia kati na kukamilisha ukarabati wa barabara hiyo.
Hawa CS wa barabara Kipchumba Murkomen, kwa heshima yote venye tu mlitembea Kiserian na Kajiado West kuomba kura, tafadhali hiyo heshima na mapenzi yenu, tafadhali mrudi mtusaidie, kwa sababu tunaangamia shida ya Kajiado West barabara. Tuko na shida mingi, lakini kati ya hizo shida hii ndio moja kubwa ambayo inatudhuru sisi wote.
Beatrice Gatonye-Ngetich, Kurunzi.
Shule nyingine ya upili imekumbwa na mzozo kuhusiana na matokeo duni katika mtihani wa kitaifa kidato cha 4 KCSE.
Haya ni matokeo ya mwaka jana. Shule ya upili ya Masimba iliyoko katika eneo la Masaba Kusini imefungwa kwa muda baada ya wazazi na wakazi walioghadhabika kuandamana baada ya shule hiyo kupata alama ya wastani ya 2.10 kwenye matokeo ya KCSE. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Joel Nyabuti, ambaye hakuwa shuleni, alilaumiwa vikali na wazazi kutokana na matokeo hayo duni. Wazazi sasa wanahimiza tume ya kuajiri walimu kumhamisha mwalimu huyo ili kuinusuru shule hiyo ambayo imezorota kimasomo.
Tutavumilia. Tumejaribu kuandika hata mabarua kwa Minister of Education, tukapeleka mpaka headquarter, lakini hawajachukua hatua yoyote. Sasa chenye wamefanya ni kutuwekea maaskari kama hapa ni kambi ya jeshi. Hatujui sisi ni kitu gani kimefanyika hapa kwa shule yetu, tunaletewa maaskari. Chochote tunasema sasa hivi sisi kile tunataka ni huyu principal, pasa wa shule, deputy wake pamoja na chairman wa shule waondoke, watupee nafasi tufanye uchaguzi mzuri ili shule yetu iendelee iweze kufanya bidii yake.
Ifanyike.
Kwa hivyo principal aende. Kwa hivyo mimi hatutaki kuharibu shule yetu. Kwa hivyo shule yetu ilikuwa na watoto zaidi ya 1000 na sasa tuko na watoto 300 peke yake katika shule mzima. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu, waziri wetu wa elimu, hata rais mwenyewe achukue hatua, atupe principal mpya katika hii shule.
Kaunti ya Mandera kwa ushirikiano na shirika la chakula duniani zimezindua mpango wa lishe katika shule za chekechea pamoja na kutoa vifaa vya masomo. Chakula hicho cha thamani ya shilingi milioni 79 ukiwemo uji uliotiwa virutubishi kitanufaisha wanafunzi 312 wa chekechea katika shule za chekechea katika maeneo ya kaunti ya Mandera. Chakula hicho, mtazamaji, kitatolewa kila muhula.
Kaunti ya Mandera kwa ushirikiano na shirika la chakula duniani imezindua mpango wa lishe katika shule za chekechea katika kaunti hiyo. Akiongea alipozindua sera ya mpango wa elimu ya chekechea na mwongozo wa utoaji chakula hicho, gavana wa eneo hilo Mohamed Adan Khalif alisema utawala wake umejiandaa kikamilifu kusaidia shule zote katika kaunti ya Mandera.
It is expected that the feeding program's introduction will result in a significant increase in the enrollment because of the ongoing drought, which has forced many families to return to their permanent settlement. Therefore, my government will recruit over 400 teachers next month to ensure learners receive a quality education.
I commend the county government for this commitment and to the children of Mandera, and I look forward to continue to working with you to ensure that we grow and scale up this commitment.
Chakula hicho ambacho ni pamoja na uji uliotiwa virutubishi cha thamani ya shilingi milioni 79 kitatolewa kwa wanafunzi 27,000 katika vituo 312 vya elimu ya chekechea katika kaunti ya Mandera.
To achieve the long-lasting human and human capital development, we must accompany the investment in meals and resources with a broader package of support, such as deworming, health screenings, vaccination, and WASH activities.
We've been able, WFP, through cash transfers, to disperse 600 million Kenyan shillings. This means that that money goes to the most affected in the county and helps to regenerate business.
Wametusaidia tena kwa masomo, alhamdulillah, kwa chakula, kwa chochote tumeridhika, alhamdulillah.
Chakula hicho kitatolewa kila muhula.
Na zipo nafasi za kutosha kwa usajili wa wanafunzi wote waliopata alama ya C+ na zaidi katika mtihani wa kitaifa kidato cha 4 mwaka jana. Hakikisho hilo, mtazamaji, la afisa mkuu mtendaji wa tume ya usajili wa wanafunzi wa vyuo vikuu za anuwai Agnes Wahome amesema kwamba serikali inadhamiria kuhakikisha kwamba mpito wa 100% wa wanafunzi umeafikiwa.
Imewahakikishia wanafunzi wote 173,345 waliopata alama ya C+ na zaidi kwamba watapata nafasi katika vyuo vikuu vya umma. Akiongea katika shule ya upili ya Kang'aru huko Embu wakati wa warsha ya ushauri, afisa mkuu mtendaji wa tume ya usajili wanafunzi wa vyuo vikuu vya anuwai Agnes Wahome aliwahimiza wote waliopata alama hizo kutuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu.
There is no failure in this country, from grade A to the 30,000 who had E's. The government has opportunities for every one of them. What are their talents and what courses are available? And to especially emphasize the need for them to look at what government priority areas are currently so that they can be able to choose courses that will make a difference in this country.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alisema serikali ya kaunti iko katika harakati ya kubuni utaratibu wa kutoa mafunzo ya wanagenzi kwa mahafala 100 ambao watalipwa.
In every ward, I want to propose that I get proposals of comrades who can sit one per ward, who can sit in the bursary committee. I would be happier if that person has a laptop so that they can also help us in data entry and they can get a small something.
Really encourage us to look at that so that we don't go backward when it comes to our tertiary education, and we ensure that the funding of the university, we actually give it a forward.
Haya yamewadia wakati vyuo vikuu vingi vya umma vikisemekana kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na madeni ambayo yameathiri viwango vya elimu. Ruth Wamboi, Kurunzi Mashinani.
Katika taarifa nyingine, nafahamika kwamba tuangazie reli ya kwanza ya nguvu za umeme iliyojengwa na China katika eneo la Afrika Magharibi yafunguliwa mjini Lagos, Nigeria.
Safari yake ya kwanza kabisa wakati wa kufungua mradi huu kwa usafiri wa umma, Rais Buhari aliupongeza na kuutaja kuwa salama, rahisi na wenye starehe. Hii ni reli ya kwanza ya kisasa ya kutumia nguvu za umeme mjini Lagos, ambao una idadi ya zaidi ya watu milioni 20 na ndicho kitovu cha uchumi wa Nigeria. Kulingana na Babajide Sanwo-Olu ambaye ndiye gavana wa Lagos, mradi huu utachangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa mji huu unaotegemewa sana na nchi ya Nigeria kiuchumi.
Reli hii itapunguza muda wa kusafiri, itaboresha hali ya maisha ya raia wetu na hata itaifanya Lagos kuwa moja ya miji mikubwa yenye ukuaji wa kiuchumi kwa kasi, si barani Afrika tu, bali itashindana na miji mingine mikubwa duniani.
Lagos Mass Transit Blue Line ndio mradi mkubwa zaidi kuwahi kuwekezwa mjini Lagos. Reli hii ilianza kushughulikiwa mnamo mwaka wa 2010 na shirika la ujenzi la Kichina la China Civil Engineering Construction Corporation, na awamu ya kwanza ina urefu wa kilomita 13 na vituo 5. Kasi ya usafiri itakuwa kilomita 100 kwa saa kwenye reli hii ambayo pia inatarajiwa kuwahudumia takriban abiria 300 kila siku. Mradi wote wa Lagos Rail Mass Transit Blue Line ni wa kilomita 27 na unatekelezwa kwa awamu mbili. Hii ina maana kwamba awamu ya pili itakuwa na urefu wa kilomita 14. Chen Sichang ambaye ni meneja mkuu wa shirika la ujenzi la Kichina la CCECC linalohusika na ujenzi wa mradi huu anasema kwamba reli hii ni ya kihistoria sio tu kwa nchi ya Nigeria bali pia bara zima la Afrika.
Awamu ya kwanza ya Lagos Mass Transit Blue Line ni mradi wa kwanza wa reli ya mjini inayotumia umeme iliyobuniwa, kujengwa na kuendeshwa na kampuni ya Kichina Afrika Magharibi. Ni mradi unaozingatia maslahi ya umma wenye manufaa kwa maisha ya watu na kwa hiyo una umuhimu mkubwa kwa Lagos, jiji lenye watu wengi zaidi barani Afrika.
Rais Buhari pia alishuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya Lagos Mass Transit Blue Line. Aidha, rais huyo pia alizindua bandari maarufu ya Lekki huko Lagos kwa operesheni siku ya Jumatatu iliyopita. Bandari hii imetengenezwa na kampuni ya uhandisi ya China Harbour. Bandari ya Lekki ndiyo bandari ya pekee yenye kina kirefu zaidi na kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Magharibi, ikiwa na thamani ya uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Bandari ya Lekki ni mradi wa kibiashara wa ushirikiano kati ya China, Ufaransa na Nigeria. Ujenzi wa bandari hii ulianza Juni mwaka wa 2020 na kukamilika Oktoba mwaka wa 2022. Bandari hii ina uwezo wa kushughulikia makontena ya kawaida milioni 1.2 kila mwaka, ikiwa na teknolojia ya hali ya juu kama vile skana za kibayometriki na mifumo ya utambuzi wa uso. Bandari hii inatarajiwa pia kuboresha usalama na ufanisi na kurahisisha uondoaji wa mizigo. Balozi wa China nchini Nigeria, Cui Jianchun, amesema mradi huu wa lango la kihistoria ni mfano mzuri wa mtindo mzuri wa kibiashara unaotumia fursa, hekima na nguvu za pande zote kutoka China, Ulaya na Afrika.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatia kikomo taarifa zetu za Kurunzi Mashinani siku ya leo. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Endelea kutazama vipindi vya KBC Channel 1. Tukutane kesho mida na saa kama hizi.
At KBC Channel 1, we put people at the heart of events with our captivating weekly news features. Every day, we are breaking new grounds with informative, entertaining, and inspiring human interest stories. On Mondays, 9 p.m., we have The Cabinets. Tuesday, 9 p.m., we get inside the barracks for military tales. We delve in the world of cinemas and theater each Wednesday night. For the young and industrious, make a date with us every Thursday at 9 p.m. Fridays are dedicated for my culture. On Saturdays, we go back in time for history in perspective. And on Sundays, we get to know the process of how things are done and made. KBC Channel 1 News features a whole lot of wonderful viewing experience.
It's the DFB.